Ye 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 mama yo Kasongo mwana mama.
Bro, vipi bwana? Hebu cheki hapa vile maisha ya watu wa Obama wanaishi maisha mzuri jo.
Vijana yangu, sasa nyinyi mnaongelea Obama.
My Lord.
Obama nimesoma na yeye darasa moja. Ah, ule mtu alikuwa mjinga sana ule hata. Hey, mimi nakwambia enzi zangu nikiwa bado mimi ni barubaru. Acha niwapatie stori fupi wanangu. Nilikuwa kijana barubaru mwenye nguvu zake. Sasa huyo Obama mimi na yeye tulikuwa tunakaa kiti moja, yeye anakaa hapa, mimi nakaa hapa. Alikuwa ananikopi mpaka mtihani. Hey, sasa huyo msijaribu kusema ati Obama anaishi maisha mzuri, ana kwa mjinga.
Sawa ni sawa, ulikuwa unasoma naye darasa moja mzae, hata kama ni wewe mzae. Wakati ni hao wanatafuta, wewe ulikuwa wapi?
Kwa nini mimi sikutafuta mali mapema? Mpango ya Mungu vijana yangu. Lakini ule mtu nilikuwa nasoma na yeye hey.
Bro, mzee, Buda anaongea vitu gani?
Ah. Ya bro, si unaelewa mzae vile.
Buda anaongea vitu gani?
Buda ako na uzee mwingi na msumbua.
Haiwezi Buda.
Ya.
Saizi mzae, mapanga le. Mapanga le tunaanguka nayo mzae.
Wewe kwanza sikia.
Hii mambo ya kina sijui kulikuwa na kina Kofi, sijui hii mambo ya kitambo, hizo ni zilizopendwa mzae.
Mtu kama Prince Indah. Jamaa alianzia chini mpaka mimi nashindwaga bro, si tunatoka kwa familia aina gani? Mzae ni kutusifia tu vile yeye amekuwa na wasee wabigi wabigi, na wakati hao wasee walikuwa wanatafuta cheda, mzae alikuwa wapi?
Ati nani?
Tunakusikiza mzae.
Prince Indah huyu mwenye aliimba Usiepe, mwenye aliimba na anekupenda pendana naye. Ah, vijana yangu nitawaambia mpaka lini?
Sio hivyo mzae.
Mama ya Prince Indah na mama yangu ni ndasemaje, yani ni kama dada na dada yake. Vijana yangu, msiwe na wasiwasi vijana yangu, mpango ya Mungu hakuna anaweza kupangua. Kama alipanga sisi tuwe maskini, sisi ni kina nani? Nyinyi lazima mng'ang'ane, mfate mienendo yangu.
Ah, Buda bwana unachoma bwana. Ah, mzae unachoma bwana. Sasa unataka sisi tufuate mienendo yako mzae?
Sawa bro, mi naelewa. Mzae ni mzee, ashachapa, masiku zake zinazidi kuongezeka. The more masiku zake zinasonga, mzae anazidi kutupa focus. Sasa hizi anza kutuambia story na kina Franco, kina Madilu. Sisi tuna mapanga le bwana, tunaanguka nayo. Safi bro, acha tumsikize, sababu ni mzae, enda ametulea, ametusomesha, tuna otherwise.
Wewe unaonaje? Ah, hizi za mzae.
Acha tumsikize bro, sawa.
Sawa mzae.
Niona hivi. Mimi na Uhuru tulikuwa marafiki, utadhani ni mandugu wa toka ntoke.
What are you saying?
Mimi ndio nimeng'ang'ania Uhuru mpaka akapata hicho kikiti cha upresident.
Sawa mzae.
Raila Amolo Odinga, vijana yangu, Raila Amolo Odinga alikuwa anakuja mpaka kwa boma yangu kuniomba msaada, nimsaidie mawaida. Sasa nyinyi kuniuliza tu, wewe mimi nilikuwa wapi wakati hao walikuwa wanatafuta mali? Mimi nilikuwa nawasaidia na mawaida wakati hao wanatafuta mali, vijana yangu. Mimi nilikuwa na Uhuru ile, yani tunafuatana hapa kwa hapa.
Nikimtafutia vile atapata hiyo kiti. Mnaniuliza mimi nilikuwa wapi wakati hao wengine wanatafuta mali? Mpango wa Mungu, vijana yangu.
Okay mzae, hatuna ubaya.
Mpango wa Mungu.
Hatuna ubaya.
Na siku zote nazidi kuambia vijana yangu, maisha ya umasikini si kilema. Maisha ya umasikini si ulema.
Hatuna ubaya, mzae.
Mungu amepangia kila binadamu maisha yake itakavyokuwa. Sasa mimi kama baba yenu nilipangiwa niwe kiongozi wa mikokoteni, niwe hodari katika upande wa kulima. Mimi ni mlimaji hodari sana, vijana yangu, hacha niwaambie. Hata mama yenyu huyo alinipenda sababu nilikuwa mlimaji hodari. Mimi ndo nilikuwa ninaongoza katika uendeshaji wa mabodaboda ya baskeli, vijana yangu. Mimi nimesaidia sana matajiri wengi unavyoniona hivi. Huyo Uhuru ako kwa hiyo kiti sababu yangu.
Sasa.
Kijana yangu, usiniulize swali ni kwa nini mimi ni maskini. Sio kwa kupenda kwangu. Wakati mimi namshughulikia kupata president, hiyo wakati ndio ambapo umaskini wangu uliingia, vijana yangu. Hati nyinyi mlizaliwa kwa familia aina gani? Mlizaliwa kwa hii familia, mtaendesha pikipiki na mimi, mtalima na mimi, mtakuwa viongozi wa mikokoteni hii kijiji, sababu mimi baba yenyu nina heshima kijiji mzima. Wewe Ulumbe, hebu nenda ukaniletee maji. Nani, Jacob, we pia nenda pale, kwanza Ulumbe nilikwambia nenda ukamwite mama yako. Achana. We Jacob, hebu niletee maji. Ulumbe, nenda ukamwite mama yako. Na hii mambo ya kuniuliza maswali ati sijui kwa nini mimi nilikuwa maskini wakati wenzangu ambao tulisoma nao ni matajiri, nenda ukawaulize, mbavu zenyu.
Okay, sawa sawa. Sawa mzae, poa.